Hapa ni nyumbani kwa Saidi Muksini anaishi na ulemavu wa miguu. Ilikuwa ni Oktoba 3 mwaka huu 2024 ambapo taasisi ya Nanauka Foundation ilifika eneo hili na kumkabidhi ndugu yetu Saidi kiti cha magurudumu matatu almaarufu wheelchair. Lakini pia leo hii taasisi hii ya Nanauka Foundation imetembelea eneo hili na kumkabidhi Saidi kompyuta mpakato yenye thamani ya shilingi 560,000. Mara baada ya makabidhiano haya, Saidi alipata nafasi ya kuzungumza na ambao pia ametoa shukrani za dhati kwa mkurugenzi wa taasisi hiyo ndugu Joel Nanauka.
Kwa majina naitwa Saidi Muksini Hassani, ni mhitimu wa kidato cha sita mwaka huu, lakini pia ninajiandaa na kujiunga na elimu ya chuo kikuu mwaka huu pia mwezi wa 10. Nashukuru sana Joel Nanauka Foundation kwa kuniona na kuweza kunisaidia. Tarehe 3 Oktoba mwaka huu wameweza kuniletea msaada wa baiskeli ambayo itanisaidia chuoni katika mazingira yangu ya kuwahi darasani, lakini pia katika mazingira mengineyo ambayo nitakuwepo, ambayo hii itanirahisishia pia hata kuwahi vipindi na mambo mengineyo pia. Lakini pia leo Oktoba 6 wameweza kuniletea msaada wa laptop ambayo hii itanisaidia katika kutunza kumbukumbu zangu na matilio mbalimbali, lakini pia kwenye magrupu discussion naweza kupata taarifa na mada mbalimbali ambazo naweza nikazipata kwa urahisi ambazo malecture watakuwa wanazitoa. Kiukweli sina cha kusema zaidi ya kumwombea sana Joel Nanauka, Mwenyezi Mungu amzidishie baraka, ampe maisha ambayo yenye mafanikio makubwa. Lakini pia ninaomba kwa wadau wengine ambao wanatuona watu kama sisi wenye mahitaji na tunaotamani kufikia ndoto fulani ya kimaisha waweze kutuona na kutusaidia, kwani kuna watu wengi ambao tunahitaji msaada kuweza kufikisha ndoto zetu, lakini kuna wakati tunakuwa tunakata tamaa kwa kutoangaliwa na jamii. Wengi wetu tunatokea maisha ambayo ni magumu sana, tunatokea familia ambazo haziwezi kukidhi mahitaji ambayo sisi tunayatamani, lakini pia jamii ambayo inatuona wakati mwingine ni jamii ambazo hazina uwezo pia ambazo zinatuzunguka. Kwa mimi ninaomba wadau mbalimbali ambao wanatuona watu kama sisi pale ambapo tunapoishi msaada au kupushiwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi waweze kutuona na kutusaidia.
Mimi naitwa Hadija Mfaume na Mwete. Nashukuru sana kwa kumpa hivi nani vidudu hivi wanangu pamoja na baskeli. Nashukuru sana. Mungu anijalieni, aliyetoa Mungu ambariki, ajalieni kabisa. Nashukuru sana. Mimi sina uwezo, yani mimi ndio maskini, sina uwezo wote ule, lakini nashukuru aliyenisaidia mwanangu. Naomba wazidi kumsaidia, aendelee masomoni vizuri.
Na anatarajia kwenda masomoni lini?
Mwezi huu wa 10 huu anaenda shuleni. Mungu anijalie, muzidi kumsaidia. Huyu hapa mtoto wangu wa pili. Na kuna ndugu zake watatu wameondoka ondoka tu. Hivyo hivyo walikuwa wanasaidia. Na mimi mwenyewe nilikuwa ninasukuma kwenye basikeli za kwanza zile naenda shuleni, ndugu zake mgongoni, basi na huyu nasaidia kumsukuma kwenye basikeli.
Naitwa Felista Gaspar, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Ziwani, halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Binafsi natambua na kupongeza jitihada kubwa zinazofanywa na taasisi ya Joel Nanauka Foundation katika kusapoti watu mbalimbali wenye mahitaji maalum. Kadhalika pia kwa kutengenezea mazingira wezeshi kijana wetu Saidi Muksini kwa kumpatia vifaa ambavyo vitakwenda kumsaidia katika usomaji wake. Tarehe 3 Oktoba taasisi imeweza kumkabidhi wheelchair ambayo itakwenda kumsaidia katika movement zake awapo chuoni na hata akiwa katika mazingira mengine tofauti na chuo. Lakini pia leo taasisi imeweza kumkabidhi laptop ambayo itakwenda kumsaidia katika usomaji wake.
Kwa majina anaitwa Abdalla Saidi Makame, ni diwani wa kata ya Ziwani, lakini pia makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Mtwara. Nishukuru pia taasisi ya Joel Nanauka Foundation wakiiona hiyo changamoto na kuweza kuijibu kwa vitendo. Leo tunashuhudia ndugu yetu Saidi ambaye ni mlemavu anapatiwa laptop kwa ajili ya kuendelea na jitihada zake za masomo, na juzi pia nilisikia amepatiwa Wheelchair. Pia nitumie nafasi hii kwa sababu sikuwepo kushukuru pia kwa jitihada kubwa wanazozifanya za kumwezesha huyu ndugu yetu ili aweze kukizi ndoto zake kwa vitendo. Nitumie nafasi hii kwa mara nyingine tena kuishukuru sana hiyo taasisi, na tumie nafasi hii pia kumwasa ndugu yangu Saidi kwamba hivi vifaa anavyopewa aweze kuvitumia kwa malengo yaliyokusudiwa.
Naitwa Fadhili Omari Ngabuja, ni wakilishi wa taasisi ya Nanauka Foundation. Siku ya leo tarehe 6 Oktoba tupo kwa ndugu yetu Saidi Muksin Hassan ambaye ni kijana mwenye changamoto ya ulemavu, lakini pia kupitia taasisi yetu na kupitia ushirikiano wa afisa maendeleo ya jamii dada yetu Felista aliweza kutoa maombi ya kuweza kumsaidia kijana mwenzetu, na kweli maombi tuliyopokea na tuweza kumsaidia wheelchair ambayo itamsaidia kutembea sehemu moja kwenda nyingine na sehemu ambayo kuweza kupata masomo yake kama vile anavyohitaji. Lakini leo tarehe 6 Oktoba ni baada ya kuona kwamba uhitaji mkubwa unahitajika kwa ndugu yetu Saidi kwenye kipengele ambacho cha uwezeshaji wa kompyuta, ili kompyuta imwezeshe urahisishaji mzuri katika masomo yake, na leo tumeweza kumletea kompyuta hii mpya ambayo yenye thamani mpaka kufikia Mtwara ni 560,000, na tunaamini kwamba kompyuta itaweza kumsaidia namna ambavyo ufaulu wake wa masomo pale Chuo Kikuu Dar es Salaam. Kwa niaba ya uongozi wa taasisi ya Nanauka Foundation kupitia mkurugenzi wetu Joel Nanauka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kuweza kutuwezesha sisi kuvipata vile vitu ambavyo tunaviomba tuweze kumsaidia ndugu yetu. Pia nawashukuru familia mzima ya ndugu yetu Saidi Muksini Hasani kwa kuweza kumwezesha kijana wetu na kumwandalia safari yake kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya masomo. Na kwa niaba pia ya taasisi tunaweza kusema tutaweza kushirikiana naye familia mzima na yeye mwenyewe Saidi pale endapo atapokuwa masomoni, katika changamoto zozote zile tuko tayari kuzipokea na kuweza kumsaidia kulingana na uwezo wa taasisi.
Kutokea hapa kata hii ya Ziwani, halmashauri ya wilaya ya Mtwara hapa mkoani Mtwara, mimi ni Faruk Mwanangonyani.